Bwana asifiwe. Nataka tushare neno la Mungu jioni ya leo. Na kabla nisome hili neno, ningependa kushare nanyi ndoto niliota na nikajua Mungu ananenea na pia anawanenea. Maana wakati huu nimejitolea kumtumikia Bwana. Mungu anaweza kuja kwa njia nyingi kuniletea message yenu. Niliota kama niko nje, sijui nilikuwa natoka wapi. Kulikuwa usiku kitu saa 9. Kumbuka saa ilikuwa saa 9, niliangalia nikaona ni saa 9. Na nilikuwa naenda nikijiuliza, sasa haya masaa ni nani atakao nifungulia? Nani atanifungulia mlango saa hizi? Nilikuwa naona kama naenda kwa kazi, kwa boss wangu. Sasa nilikuwa najiuliza ataamka kunifungulia haya masaa. Lakini nilipofika kwa mlango, nikakuta mlango umefunguliwa. Ilikuwa milango mbili imeshikana, unaona vile milango inarokiwa zikiwa mbili hivi. So nikakuta zote mbili zimefunguliwa, ziko wazi. Na kuangalia pale kwa funguo, sasa niangalie ndio nifunge. Sasa nikajaribu kurudisha mlango ndio nitoe funguo na hapa ndani nifunge. Nikakuta pale kunawekwa funguo kumesiliwa. You can't close that door again. Nikajiuliza, nilipoingia ndani nikakuta my boss. Nikaniuliza umefunguliwa na nani? Nikamwambia si mlango imefunguliwa yote. Akaniuliza na funguo ziko wapi? Nikamwambia mimi sijui funguo ziko wapi, maybe ziko kwa jirani, something nilimwambia, sijui labda twende tuziangalie. Yeye ndiye aliniambia sijui ni kama ziko kwa jirani. Alafu akaniambia, wewe utaenda kuangalia funguo. Akaingia kwa room yake. Alipoingia nikajiuliza, haya masaa nitaenda aje nje saa 9? Sasa nikafikiria nimuite nimwambie sasa mimi naenda. Kwenda kunock mlango yake, nikakuta kwa mlango kuko sponge. So hata ukinock haezi sikia sauti because kwa mlango ni sponge iko. Hiyo mlango sijui imesiliwa, imewekwa sponge something. So huwezi hata ukinock hataweza kusikia. Lakini nilikokuwa sasa nikiwa pale nauliza sasa nitafanya aje? Huyu hata nikinock mlango hawezi sikia. Niliona tu amefungua mlango, akaniambia twende. Nikamuuliza unanipeleka? Akaniambia tunaenda na wewe. Akaanza kuvaa nguo twende. Sasa hatukutokea kwa hii mlango. Tulisunguka tukaenda kwa mlango ingine ilikuwa na huko. Nayo hiyo mlango ya nyuma ilikuwa imefunguliwa. Tulipotoka tukaenda, tukatoka nje sasa nikaenda kule tulikuwa tunaenda ni kama kulikuwa na bash kwa neighbor sasa. Sijui ndio aliniambia funguo, sijui ni funguo ama nini, tulikuwa kama funguo tulikuwa tunaenda kuangalia. Sababu milango yote imefunguliwa. Tulipoenda huko kulikuwa unasikia ni saa 9, mlango ilikuwa wazi huko pia. Tulipoenda tukiingia nilikuwa najiuliza sasa watu watasema naingia huku kufanya nini saa hizi? Lakini ndani yangu ikaniambia usijali, tuko na wewe, because I was with my boss. Na tukaingia, lakini sikujua tulikuwa tunaenda kufanya nini. Ndoto yangu ikaisha. Dada yangu, kuna milango kadhaa niliona pale. Wa kwanza ni hii mlango ya kuingia, nilikuta imefunguliwa yote mbili. Mlango ya pili ni mlango kwa boss wangu, nilikuwa najiuliza nitafanya aje na si nikijaribu kunock haitanok. Ye mwenyewe akafungua ile mlango. Akatoka tukaenda, na hatukupitia kwa hii mlango, tukapitia mlango ya nyuma. Unaona hizi nyumba makubwa vile zinakuwa na milango ingine huko nyuma. Tukapitia kwa hiyo mlango ingine, ilikuwa imefunguliwa. Tulitoka tu, tukaenda kwa jirani. Mlango ya gate ilikuwa yote wazi na ni saa 9, na kulikuwa hata nje kulikuwa na mwangaza kubwa. Hata nilikuwa najiuliza, na saa hii saa 9 mwangaza ni kubwa na ni saa 9. My sister, my brother, there is a message here na nataka tushare, tusome hili. Nimejaribu kufikiria hilo, nimekuwa nikijaribu kufikiria hiyo ndoto yangu na nikaona ni vizuri ni share nanyi. Nikaona nisome neno la Mungu ili hii ndoto iweze kubakiwa na neno la Mungu. Na nilipokuwa natafuta neno kama hii open door, nimeipata tu mahali pamoja kwa Biblia yote, in the book of Revelation 3 verse 8. Lakini nataka turudi verse 7, tuanzie 7, lakini nimeipata Verse 8 kwa Biblia yote, open door, I open doors. Mamlango imefunguliwa, iko mahali tu pamoja. Hii Revelation 3 mstari wa 8. Soma Biblia yako uniambie, ama utafute kwa Biblia yako uone kama utapata mahali pengine. Nimepata hapo tu, nimetafuta hili neno kwa ajili ya hii ndoto nimeota. Wacha tusome tuanzie mstari wa 7. Kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo maneno yake yeye aliye mtakatifu na wa kweli, yeye aliye na ufunguo wa Daudi, anachokifunga kifungua hakuna awezaye kukifunga, wala anachokifunga hakuna awezaye kukifungua. Awezaye kukifungua. Nayajua matendo yako, nayajua matendo yako. Tazama, nimeweka mbele yako malango uliofunguliwa, wala hakuna awezaye kuufunga. Ninajua kwamba una nguvu kidogo, lakini umelishika neno langu, wala hukulikana jina langu. Bwana abariki neno lake. Dada yangu, tumesikia. Nimewaambia nilipokuta mlango umefunguliwa, sikupata funguo pale. Hii verse 8, verse 7 inasema ya kwamba aliye na funguo ya Daudi ni mwana wa Mungu, na yale malango anafungua hakuna anayeweza kufunga. Yale malango anayoyafungua funga, hakuna mtu anayeweza kufunga. Na tunapoenda pale verse 8, Biblia inasema, neno la Mungu linasema, nimeweka malango umefunguliwa na hakuna anayeweza kufunga. Maana mtakatifu wa Israeli ndiye amefungua huu mlango. Dada yangu, ndugu yangu, Bwana amekufanya usikilize hii neno. Sijui utaisikiliza sahi ama utaisikiliza miaka 10 itakuja, lakini Mungu amekudirect kwangu ukuje uangalie, usikilize hili neno, maana umekuwa na kilio mbele za Mungu. Umekuwa ukimuomba afungue mlango, na Bwana amesikia maombi yako. Bwana amesikia maombi yangu. Ameweza kufungua malango na hakuna atakayeyafunga. Hata we mwenyewe ukitaka, unajua kuna wakati Mungu anafanikiwa mpaka anasema, si hizi baraka zinafanya nichukiwe, heri ziishe. Hazitaisha. Bwana akifungua mlango amefungua. Mwana wa Mungu amekufungulia mlango na hakuna atakayeweza kufunga. Dada yangu, ndugu yangu, na kutangazia kwamba mlango wako umefunguliwa, malango yako yamefunguliwa na hakuna atakayeweza kufunga. Malango ya kazi imefunguliwa, malango ya fedha imefunguliwa, malango ya watoto imefunguliwa. Ukiwa unalia Mungu akupe watoto, Bwana amefungua, malango yamefunguliwa na hakuna atakayeweza kufunga. Ukiona Mungu analeta neno kupita ndoto, hilo neno liko na ufunuo mkubwa sana. Kuna wakati kabla nianze kuhubiri, kuna wakati nilikuwa naambia Yesu, nataka kukuona, nataka ujidhihirishe kwangu na unipee ujumbe. Lakini nikiwa nimenyamaza pale, Roho wa Mungu sasa hata nikijidhihirisha utahubiria nani na hujaanza kuhubiri? Hujafika pale. Sasa wakati nilikuwa tunaongea kwa steta yangu tu kidogo, unajua steta watu wakiona unahubiri unahubiri wanachoka. So nilikuwa nimesimamia kuhubiri cause unaona watu wakiona unahubiri tu wanapita. So nilikuwa nahubiri ni once na well. Nikasikia Roho wa Mungu akiniambia, wakati unaostahili utakapofika nitakupa ujumbe wa watu wangu. Dada yangu, huu ujumbe, hii ndoto ni Mungu amenipa kwa ajili yako. Ndiposa nasimama kutangaza niliota. Mungu alinenea kupitia ndoto. Malango yako yamefunguliwa. Alinionyesha yale maono. Malango yote yamefunguliwa. Ya hata ya deni sana yamefunguliwa. Mungu awabariki na aweze kuwalinda. Naomba kama uko TikTok, niko na channel yangu YouTube channel Sarah Hagos. Please nitafute unisubscribe. Niko tu na hii jina niko nayo TikTok. Na kama uko YouTube, please subscribe, share, like and comment.
God bless you so much. Nawapenda.